Shalom mtazamaji wa Habari Maalum TV, kona kwa kona, mtaa kwa mtaa, hatua ni zile zile na unatazama kupitia Habari Maalum TV. Leo tumeingia mtaani kwa ajili ya kuweza kutazama mambo mbalimbali. Kubwa zaidi ni kuweza kujua kwa namna gani mashirika binafsi ama mashirika ya kiserikali yamekuwa yakiunga mkono juhudi za serikali kwa ajili ya kuweza kuwakomboa wananchi ama jamii mbalimbali kutoka madaraja ya juu, madaraja ya kati hadi madaraja ya chini. Na leo nipo kwenye shirika hili la Olturumet Dairy Cooperative Society ambayo inajihusisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Yote kwa yote ni kuweza kuona ni namna gani wamekuwa wakombozi kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Karibu sana tuweze kucheki ni mambo gani ama ripoti gani tumekuandalia leo kutoka kaskazini mwa Tanzania. Mimi ni Tenson Paul, nyuma ya kamera ni Method Charles. Karibu sana tuingie kwa ajili ya kuweza kucheck taarifa. Mtazamaji wa Habari Maalum TV, kwa kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nitoe pongezi kubwa sana kwa serikali hii kwa namna ambavyo imekuwa ikikaribisha na ikitoa nafasi kwa makampuni mbalimbali yale ya kiserikali na hata yale ambayo sio ya kiserikali. Yote kwa yote ni kuweza kuwaunganisha ama kuzunganisha kampuni hizi pamoja na jamii. Kama ambavyo nilikuambia, leo nimefika kwenye kampuni hii ama kwenye shirika hili ambalo ni Olturumet Dairy Cooperative Society. Simalize hapa, nimekutana na manager wa kituo hiki ndugu Emmanuel Zakayo, ana mengi sana kuweza kuzungumza. Kaka, habari yako?
Njema kabisa ndugu yangu.
Muda mrefu mzee.
Tuko poa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Sawa, kwanza ningependa utuambie, utufafanulie hii Olturumet Dairy Cooperative Society ni nini hasa?
Tunapozungumza Olturumet Dairy, tunazungumza kuhusu chama cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ni chama ambacho kiko kwa mujibu wa sheria na tumesajiliwa kisheria kabisa chini ya kifungu namba 6 cha mwaka 2013. Ndio kimetupa mamlaka ya kusajili chama chetu hichi cha wafugaji. Kwa hiyo tukizungumzia Olturumet Dairy tunaongelea moja kwa moja chama cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Hiki kina muda gani tangu kuanzishwa kwake?
Tuseme sasa chama kina mwaka mmoja kwa sababu usajili tumepata tarehe 28 mwezi wa 9 2021 ndio chama chetu kimesajiliwa. Kwa hiyo mpaka sasa tuna mwaka na miezi kadha.
Sio, hongereni sana.
Nashukuru sana.
Sawa, nini hasa yalikuwa malengo ya kuanzisha chama hiki?
Okay, malengo ya kuanzisha chama hichi ni kwamba jamii kubwa ya Arusha au wa Arusha basi tuseme ni wafugaji. Lakini tulikuja kukuta kwamba watu wengi wanafuga lakini hawafugi kwa tija. Kwa hiyo tukasema tukija na chama chetu au ili wazo la kuwa na hichi chama kitasaidia kuwapa wanachama wetu au wanajamii elimu ya ufugaji bora ili kuongeza tija kwenye uzalishaji na uuzaji pia wa maziwa. Kwa hiyo lengo hasa ilikuwa ni kuweza kusaidia watu au wananchi kuona kwamba ufugaji unawezekana lakini kwa kufuga kwa tija.
Sawa, mwitikio wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa ikoje?
Tuseme mwitikio ni mkubwa. Ni mkubwa sana kwa sababu ni kweli kwamba jamii haikuwa na elimu ya ufugaji. Jamii haikuwa na elimu ya ufugaji, jamii haikuwa na elimu ya uzalishaji bora wa maziwa, lakini pia jamii ilikuwa haijui namna gani tunapata maziwa yaliyo bora. Kwa hiyo tuseme kwamba tulivyoanza mchakato wa usajili wa chama tulikuwa na wanachama 124 kama wanachama waanzilishi. Ukifuatilia katiba yetu vizuri kwa sababu tumesajiliwa kisheria, pia tuna miongozo, tuna katiba ambayo pia inatuongoza. Ukifuatilia katiba tuna wanachama ambao ndio wanachama waanzilishi 124, ambayo hata kipindi tunaanzisha chama hichi cha wafugaji tulikuwa tunahitajika kuwa na mtaji fedha lakini pia mtaji watu. Kwa hiyo sasa ili tuwe na hivyo vitu vyote lazima tufanye uhamasishaji. Kwa hiyo tumehamasisha watu, baadaye tukapata wanachama 124 kama wanachama waanzilishi, ambayo hivi tunavyoongea idadi imeongezeka kutoka 124 mpaka 168. Kwa hiyo elimu inaendelea kuwafikia wanachama, elimu inaendelea kuifikia jamii, na elimu inawafikia jamii na wanaendelea kuona umuhimu wa wao kuwa kwenye ushirika ama kwenye vikundi. Yes.
Sawa, kipi mlikigundua kabla hamjaanzisha chama hiki na baada ya kuanzisha chama hiki?
Kabla ya kuanzisha chama tulibaini kwamba kwanza watu wanafuga, hawafugi kwa tija, lakini cha pili watu hawapati huduma zile stahiki zinazomhusu ng'ombe mwenyewe. Lakini pia watu walikuwa wanapata product kwa maana ya maziwa, lakini hatuna uhakika kwamba yana usalama kiasi gani. Hasa chama chetu kimekuja na mkakati, mpango mkakati ambao tayari tumeshakwisha kuuanza. Kwanza wa kubaini maziwa kuanzia kutoka kwa mnyama Amekamuliwaje yule ng'ombe, chombo alichotumia kukamulia, lakini pia inamfikiaje yule mtumiaji wa mwisho yale maziwa yakiwa safi. Kwa hiyo sisi kama chama tukizungumzia kwamba tunafuga kwa tija, tunatoa elimu ya ufugaji kwa tija, maana yake ni kwamba tunatamani kwamba mfugaji anapokuwa na ng'ombe wake mmoja pale nje, yule ng'ombe ajiendeshe mwenyewe. Maana yake ajitibu, ajipatie chakula mwenyewe, lakini pia majukumu ya kifamilia mengine kwa maana ya kipato itokane na yule ng'ombe. Sasa michakato tuliyoweka ni kwamba tunakusanya maziwa ya wafugaji kuanzia lita 0.5 kwa maana ya nusu lita mpaka idadi zote ambazo mfugaji anazo. Sasa tunachofanya si kama chama, tunatoa pembejeo, tunatoa madini, tunatoa pumba, tunatoa elimu, tuna daktari wetu wa chama. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba ili mtu aone ufugaji ni wa tija, maana yake mwisho wa siku aende akajikute yule ng'ombe kajitibu peke yake, kajilisha pumba peke yake, na mwisho wa siku na yeye ameona kafaida. Kwa hiyo tunachokifanya sisi kama chama, tunatoa zile huduma bila malipo kwa wakati ule, kwa sababu mfugaji wetu analeta maziwa yake, anakuja anachukua pumba, anaenda anamlisha ng'ombe, anatuletea maziwa.
Pengine ningependa uniambie wananufaika vipi katika sasa masuala ya kiuchumi hawa wafugaji, kwamba mna utaratibu wa kukusanya maziwa kuanzia lita 0, lakini hawa wananufaika vipi na huu mchakato ambao nyinyi mnaofanya?
Wananufaika kikubwa sana. Kwanza kwa swala la elimu, masuala ya mabanda bora. Mfano mzuri tuna banda letu hapo ukutani. Wengi wa wanachama wetu kwa sasa wanatumia mabanda bora kwa ajili ya kutunzia ng'ombe wao, kwa sababu pia tunaamini kwamba ng'ombe wana kauli ya kusema mpe, nipe nikupe. Maana yake kwa kadiri unavyomtunza vizuri ndivyo na yeye anapotoa maziwa mengi. Lakini si hivyo tu, tuna ng'ombe wa grade wa maziwa ambayo pia ni elimu ambayo tunaisambaza sana kwa wanachama wetu, kwa sababu unaweza kukuta mtu ana kundi la ng'ombe 10, lakini akikamua anapata lita 10 za maziwa. Lakini kuna mtu huyo huyo mmoja anaweza kuwa na ng'ombe mmoja akakamua lita 20 kwa mkamuo. Sasa tunaendelea kutoa elimu kwamba kumbe kuna sababu ya watu kufuga kwa tija. Kuna sababu ya watu kufahamu kwamba ufugaji wa tija una maana gani au tumelenga nini tukisema ufugaji. Kwa hiyo tunasambaza elimu ya ufugaji bora, lakini pia maandalizi kwa maana ya mabanda mazuri, vyombo vya kukamulia, vyombo vya kubebea maziwa, lakini pia urahisi, kwa sababu sisi tumetengeneza mfumo rahisi wa kumtoa mwanachama kuanzia kilomita, kwa sababu kwa hapo awali kabla ya chama tulikuwa tunaona mwanachama anatoka labda kilomita 20 kupeleka maziwa labda Ngaramtoni kwenda kuyauza au kupeleka mahali ambapo ameomba bili. Lakini sisi kama chama tumesema kwamba tunataka mwanachama wetu afuge kwa kurelax. Maana yake ni kwamba hata sisi tumtengenezee kituo ambacho kiko karibu na yeye, hata kama wakati wa jioni zile adha za kutembea usiku labda kukutana na dosari mbalimbali anakuwa ameepukika, kwa sababu tuna vituo vya ubalozi ambao tunafuata maziwa yetu kule, wanachama wanakusanyika kikundi, tunachukua. Kwa hiyo tuna vijana maalum ambao wanafuata maziwa kwenye vituo vya ubalozi.
Sawa, mtazamaji wa Habari Maalum TV, niko na manager wa shirika hili ama chama hiki cha Olturumeti Dairy Cooperative Society ambacho inajihusisha na utoaji wa elimu wa ng'ombe wa maziwa kwa wananchi mbalimbali ama jamii mbalimbali, kwa kuzingatia pia Arusha imetawaliwa sana ama shughuli kubwa ambayo inaendeshwa hapa mkoani Arusha ni shughuli ya ufugaji. Pengine tukiwa tunamalizia, mafanikio makubwa ambayo mmeyapata tangu kuanzishwa kwa chama hiki.
Nisema mafanikio ni makubwa ambayo tumeyapata kwenye chama hichi toka tuanzishe. Kwanza ni elimu ambayo tumekisha kuisambaza. Tunafanya kazi na mashirika. Kuna shirika ambalo sasa hivi limesha phase out, limeshamaliza muda wake, linaitwa Heifer International. Ni moja kati ya mashirika ambayo yametusaidia sana. Yametusaidia sana kwenye kutoa elimu ya uzalishaji bora wa maziwa, elimu ya ushirika, elimu ya biashara ya maziwa. Lakini pia tuna shirika lingine ambalo linaitwa Land O'Lakes, ambalo nalo ni shirika ambalo linafanya kazi na wakulima. Na wametembelea baadhi ya wanachama, wamewaandalia mashamba darasa kwa ajili ya kupanda majani. Sasa vitu kama hivyo vinapatikana kwenye vikundi. Si rahisi mashirika kuona mtu mmoja mmoja, lakini tunapokuwa kwenye vikundi inatupa urahisi wa sisi kufahamika kirahisi, lakini pia mashirika kuona kwamba kuna mahali ambapo wanaweza kwenda kuwekeza na baadaye wakaona matokeo ya kile Kiwekeza.
Sawa, na ni changamoto gani sasa ambazo mnakumbana nazo kwa ufupi sana?
Changamoto ni nyingi kwa sababu tunaamini kwamba penye mafanikio hatuwezi pia kukosa changamoto. Moja ya changamoto ni kwamba pamoja na elimu ambayo tunaitoa ya uzalishaji wa maziwa bora, lakini pia tunaendelea kupata hiyo changamoto. Maziwa mengi yanaganda kwenye vituo kwa sababu hayajakamuliwa labda kwenye mazingira ya usafi au vyombo ni vichafu, havijaandaliwa vizuri. Lakini pia kuna changamoto ya mastitis. Kuna ugonjwa unaitwa mastitis ambao unakuwa kwenye kiwele cha ng'ombe. Ni moja ya changamoto.
Kiwele cha ng'ombe ni nini hiki?
Kiwele cha ng'ombe nadhani ndio kile sasa ambacho tunakikamua ili kitoe maziwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo tuna chuchu zile, kiwele ni kile kizima, alafu tuna chuchu. Kwa hiyo zile zilizoshikilia chuchu ndio tunaita kiwele. Kwa hiyo sasa unapokuta ng'ombe amepata shida ya mastitis, maana yake automatically yule ng'ombe atakuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo maziwa yake hayatakuwa yanafaa. Kwa hiyo tunakuja kukutana na changamoto kwamba wengi wa wanachama hawajajua kwamba namna gani tumweke ng'ombe kwenye mazingira mazuri ili aepukane na mastitis. Lakini pia masuala ya vyombo gani vinakuwa vizuri kwa ajili ya kubebea maziwa. Kwa mfano tuna vyombo maalum. Vyombo kinaitwa makeni haya, inaweza kuwa ni aluminium au ni steel, ambayo ndio vyombo ambavyo tunaamini ni sahihi kwa ajili ya kubebea maziwa na inatunza kwa muda mrefu.
Sawa, tukiwa tunamalizia, pengine mtu anawezaje kujiunga ama kuwa mwanachama wa Olturumet Dairy Society?
Hichi ni chama na ni kweli kwamba kiko kwa mujibu wa sheria na ina taratibu zake. Moja ya taratibu ambazo zinamfanya mtu kujiunga, kwanza awe ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, awe ni mkazi wa eneo husika, lakini pia awe na eneo la kutosha kwa ajili ya ufugaji, tuseme kuanzia nusu eka labda na kuendelea.
Okay.
Lakini pia awe na umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini pia awe ni Mtanzania. Kwa hizo sifa anatosha kuja kujiunga.
Basi sawa, tumalizie na hii, nakupa nafasi ya kuweza kumwalika mtazamaji, pengine mfugaji ambaye angetamani kujiunga, lakini na fursa pia ambazo atazipata endapo atajiunga na chama hiki.
Labda niseme kwamba nitoe wito kwa jamii kwamba kuna faida ya kuwa kwenye vikundi, na hata hivyo serikali yetu imekuwa ikituhimiza mara kwa mara kwamba tujiunge kwenye vikundi kwa sababu ya faida ambazo zinatokana na vikundi. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba tujiunge kwenye vikundi, hasa niwakaribishe kwenye ushirika wetu ambao umeshakuwa na mizizi. Waje wajiunge, tuwape semina ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, lakini pia tuone ni namna gani ambavyo tutaendelea kusapoti, kwa sababu pia tuna mpango mkakati wa kuwasaidia wanachama wetu kupata ng'ombe bora wa maziwa. Kwa hiyo nadhani kwamba wanachama wetu wanachama au wanajamii wakijitokeza kwa wingi kuja kujiunga na chama, tutawapatia semina, lakini pia tutawapa faida za wao kujiunga na chama chetu cha wafugaji.
Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, haya alikuwa ama ulikuwa unamtazama, na tulikuwa tukizungumza na meneja wa chama hiki cha Olturumet Dairy Cooperative Society, ambapo amezungumza mengi sana kuhusiana na wewe mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, kwa namna gani unaweza ukajikomboa kupitia shughuli ambayo umekuwa ukifanya. Hii ni Habari Maalum TV, brand yako namba moja kabisa. Endelea kutufuatilia, lakini part 2 na mwendelezo wa hiki ambacho tumekizungumza itakuja, ambapo moja kwa moja tutakutana na wanufaikaji wa mradi huu ama wa chama hiki. Mimi ni Tenson Po, nyuma ya kamera ni Method Charles. Hadi wakati mwingine, bye bye.